Mara nyingi tukihubiri wanasema mbona hili somo la Wakristo wachanga, lakini swala la kujazwa ni la muhimu kwa sababu unaweza ukapungua. Sawa sawa na maji ukiweka kwenye mtungi, kwenye ndoo, ukiyatumia huwa yanapungua. Hali kadhalika sisi kwenye maisha yetu ya kiroho huwa tunapungua viwango vya kiroho. Kwa hiyo kujazwa ni swala la kila siku, ni la muhimu mno sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa wale waliokuwepo nilisema ziko sababu tatu za msingi za sisi kujazwa. Mara nyingi tumekuwa tukihubiri ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini tapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na tunahubiri mara nyingi, hata mimi nimehubiri sana kwamba kusudi kubwa la kujazwa Roho Mtakatifu ili tuwe mashahidi, lakini ni zaidi ya hapo. Na wakati naendelea kumuomba Mungu na kufundisha, Mungu akaniambia sababu siyo hiyo tu. Sababu ya kwanza nilishaizungumza sana kwamba ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kurudishiwa uungu ili tufanane naye. Na Warumi 3 mstari wa 23 ndio tumekuwa tukienda nao huo mstari. Kwa hiyo sababu ya kwanza ili tufanane na Mungu, maana tulipoteza ile hali ya kufanana na nani jamani? Na Mungu. Kwa hiyo nikazungumza sana juzi, jana. Sasa leo naomba niende sababu ya pili. Kama ulikosa hizo notes na mahubiri utawauliza wengine. Leo niende sababu ya pili ili niende sababu ya tatu, kwa sababu kesho tutakuwa na kitu kingine na kesho kutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sababu nyingine ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu ndio tutaenda nayo leo. Weka mkono kifuani pako niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema na nguvu zako. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, upo katikati yetu kutuletea majibu. Ninachoomba nguvu yako, ninavunja na kuharibu kila kazi za kipepo, roho za kichawi katika ulimwengu wa roho, kila uganga na uchawi na manuizo ya aina yoyote ninayaharibu. Kila makusudi mabaya yaliyopangwa katika ulimwengu wa roho na kimwili ninaharibu katika jina la Yesu. Ninapiga upofu kazi za kishetani na kipepo na kijini na kichawi, hazina nafasi. Roho za usingizi na uchovu wa kila namna hazina nafasi mahali hapa, bali neema ya Mungu na uweza vikawe juu ya watoto wako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Leo tutaingia moja kwa moja sababu ya pili ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu. Tukumbuke kwamba tulipoteza uungu. Kwa hiyo huwezi kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa eh? Yaani naomba hili likae. Huwezi kuwa mtakatifu pasipo Roho Mtakatifu. Sasa wengi wameokoka lakini hawamtaki Roho Mtakatifu. Wengi hawataki. Lakini huwezi kuwa mtakatifu. Yaani kuokoka na kukabidhi maisha yako Yesu akaingia ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza, umefanya jambo la muhimu. Lakini ili uishi maisha matakatifu hapa duniani ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa kumwezesha huyu Mkristo kuishi maisha matakatifu. Sasa wengi hawajui, wanafikiria ni kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kuhubiri. No, huwezi ukaishi maisha matakatifu. Wewe chunguza tu watu walioko kanisani, hata wameokoka miaka mingi, kama hajajazwa Roho Mtakatifu ni mtu wa kuchanganya. Na ukiona mtu yoyote ana tatizo hataki kubadilika kanisani, ni shida ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kiini cha Ukristo. Jamani, mnanielewa wapendwa?
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu ndio Ukristo wenyewe. Ukimtoa Roho Mtakatifu hakuna Ukristo, ni upagani, ni sawa na dini. Na tunakoelekea sasa hivi sisi ni kubaya, kwa sababu watu wanamkataa Roho Mtakatifu na wanatimiza unabii. Na kwa nini nasema hivi? Siku za mwisho hizi nyakati za hatari. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini nitasoma mmoja tu wa 5. Sasa Paulo anamtahadharisha Timotheo dalili ya siku za mwisho, kwamba nyakati za siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sasa akaelezea tabia za watu.
Lakini mstari wa 5, Timotheo wa pili hilo sura ya 3 mstari wa 5, anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Yaani wenye mfano wa wokovu lakini wanakataa nguvu za Mungu, hao nao ujiepushe nao. Anapomwambia hiyo ina maana gani? Kwamba watu watakuwa wameokoka lakini wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu. Hawataki kujazwa. Na hili ni tatizo. Na ndio maana unaweza ukasema pokea Roho Mtakatifu, pokea. Mtu amenyamaza kimya anamngojea Roho Mtakatifu. Sasa ufungua kinywa hicho basi. Unashangaa. Au mwingine anajazwa, inataka kuingia nguvu, alafu anataka kwa ustaarabu, hataki kujazwa kwa nguvu. Kwa sababu nikawa nafanya utafiti mmoja hivi kwamba kwa nini watu wanakataa kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu siku moja akanifungua akaniambia, unajua kwa sababu mimi nikiingia na pruni kila kitu, yaani anaondoa tabia zote za kimwili. Sasa kuna watu wana misimamo yao hawataki kubadilika. Yaani akiingia Roho Mtakatifu lazima akubadilishe tu. Sema yako, ishi yako, vaa yako, maisha yako, yaani lazima ubadilike tu. Sisi wote tulikuwa hivi. Sasa akawa ananiambia hawataki, wanajua mimi nitaondoa kila kitu, tabia za kale. Alafu pili akaniambia jambo la pili, hawanitaki mimi kwa nguvu sana. Kwa sababu gani? Nitawaelekeza mambo ya kufanya. Unaona hiyo shida? Watu hawataki kuelekezwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu akiingia atakuelekeza kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa watu hawataki maelekezo. Ndio maana ni muhimu sana. Sasa siku hizi kuanzia kesho na kesho kutwa nitakueleza hatari ya kutokujazwa Roho Mtakatifu. Kuna hasara kubwa. Yaani kuna hasara kubwa sana sana. Sasa tuende tukaangalie sababu hii ya pili ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu. Nimesema ya kwanza ili tufanane na Mungu. Sawa eh?
Amen.
Jambo la pili, ili tufanye mapenzi ya Mungu. Yepi? Matakatifu. Sababu ya pili ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu, ili tufanye mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwako? Tunaposema mapenzi ya Mungu, ukisoma ile Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 23, Yesu anazungumzia pale. Anazungumzia jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini anaendelea mbele, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndio atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu. Anambia siku hiyo wataniambia tulitoa pepo, tulifanya unabii kwa jina langu. Unajua unaweza ukatumiwa kwa vipawa, ukaponya, ukafungua watu, wakasikia mabubu, lakini kama huishi maisha matakatifu, maana mapenzi ya Mungu sisi tuishi maisha matakatifu, ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anachotaka ni nini? Mapenzi ya Mungu anataka sisi tuishi maisha matakatifu. Sio swala la mjadala. Yaani maisha matakatifu, ukitaka upendwe na Mungu, usikiwe na Mungu, hata unapoomba, unapolia, ni mapenzi yake uishi maisha matakatifu. Ndio maana leo tuna shida, watu wengi sana wanaenda kwenye huduma za maombi na maombezi sehemu mbalimbali, lakini hawaambiwi kanuni hizi za kiroho. Hawahubiri kwamba wewe tumekuombea, ishi maisha matakatifu. Ndio maana Yesu alipomkuta yule mgonjwa, kusoma Yohana 5 mstari ule wa 14, alipomkuta yule mgonjwa anampa kanuni za kutunza uponyaji wa kimungu. Unajua kama umeombewa lazima ufuate kanuni za kibiblia. Anampa kanuni, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Anamwambia angalia, anasema akamkuta ndani ya hekalu, Yohana 5:14. Anasema akamkuta ndani ya hekalu. Alipomkuta akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likapata jambo lililo baya zaidi. Kwa nini anamwambia Yesu maneno hayo? Kwa sababu anajua akirudia dhambi magonjwa atarudi.
Sasa hii maisha matakatifu. Kwa hiyo baraka zetu, maisha yetu, mafanikio yetu inategemea tunapoyafanya mapenzi ya Mungu yetu, maisha matakatifu. Kiini cha mafanikio, kiini cha baraka inategemea unavyoishi maisha matakatifu. Sasa huwezi kuishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu, ndio maana utakosea tu. Yeye, mnanielewa jamani?
Amen.
Yaani wewe kama umeokoka na hutaki kujazwa Roho Mtakatifu, nataka nikuambie hutaweza dunia. Na ndio maana ukisoma ile Mithali 28:13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ina maana kizuizi cha mafanikio ni dhambi. Kwa hiyo kama iko dhambi itubiwe. Kama iko dhambi itubiwe na iachwe. Ndio kanuni. Sasa huwezi kuiacha dhambi. Dhambi ni nguvu jamani. Mnanielewa?
Amen.
Dhambi ni nguvu ya uovu. Dhambi inaongozwa na shetani. Ni roho kamili. Dhambi, jamani, mnanielewa?
Amen.
Ni nguvu. Sasa hiyo nguvu hiyo inakupeleka kutenda kumkosea Mungu lazima idhibitiwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utatenda dhambi tu. Na dhambi haiogopi. Haiogopi umesoma una degree 1, 2, 3, haiogopi dhambi. Inamwogopa mtu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haiogopi hata kama umeenda chuo cha Biblia, una degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, PhD, zote uwe nazo hata 20. Inaogopa mtu mwenye nguvu ya Mungu. Na ndio maana kazania nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa hivi ujanja ujanja mwingi. Maandiko mengi lakini nguvu ndogo. Tuwe na maandiko mengi, tuyajue maandiko, lakini tujae nguvu. Shetani ni mjanja mno, tena yeye kama anatetemeka na kutetemeka kabisa, anajua maandiko. Ukisoma maandiko vizuri katika Luka sura ya 4, nitazungumza kesho zaidi, utaona Yesu hakufanya chochote. Sura ya 3 utaona Yesu hakufanya chochote huko, maisha yake yote hakufanya chochote. Lakini alipobatizwa akajazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndio kazi ilipoanza. Anasema Roho akamchukua akampeleka jangwani, akawa akifunga usiku na mchana. Na ndio maana ukisoma vizuri, Roho Mtakatifu akiingia mtu anampa kazi, hakai hivi hivi. Na ndio maana hata leo tuna changamoto ya watu kutokufunga. Watu hawafungi. Inawezekana hata ukipiga kuanzia Januari mpaka huu mwaka unaisha umefunga, hata kufunga hujafunga, hata wiki moja hujafunga. Wewe mwenyewe moyo wako unakushuhudia. Muulize jirani yako, mwenzangu umepona hapo?
Mwenzangu umepona hapo?
Na hata maombi yanapotangazwa kanisani ya kufunga ni wachache mno, wengi wanakula. Ni wachache mno. Shida nini? Nguvu. Usipokuwa na nguvu, mwili huu unakushawishi, huu mwili huu ni dhaifu. Huu mwili anautumia shetani. Na ndio maana nimekuambia kwamba sababu ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu ya pili, tufanye mapenzi ya Mungu yepi? Tuishi maisha matakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, Biblia inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yeye aliyetuita nani? Ni Yesu. Anasema ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, katika maisha yenu yote. Anasema ninyi nanyi iweni watakatifu katika maisha yenu yote. Yaani ni agizo. Aliyetuita ndiye ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu. Kama Yesu ni mtakatifu, sisi tunatakiwa tuishi maisha matakatifu katika maisha yetu yote, mwenendo wetu wote, nyumbani, kazini, shuleni, popote pale, maisha matakatifu. Sasa maisha matakatifu hatuyawezi kwa akili. Bila nguvu za Roho Mtakatifu utatenda dhambi tu. Sio kwamba unapenda. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani imeandikwa, ukisoma ile Walawi 11:44 hadi 45 pale, tunaona Mungu alivyokuwa anazungumza na taifa la Israeli. Na wana wa Israeli anawaagiza Musa, Mungu anamwagiza Musa awaambie wana wa Israeli. Walawi 11:44 hadi 45. Maana imeandikwa, Mungu ameagiza. Utakatifu sio swala la mjadala, ni lazima. Utakatifu ndio ulioshika kiini cha mafanikio. Utakatifu ndio ulioshika baraka zako. Asikudanganye mtu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Utakatifu ndio unasababisha wewe ubarikiwe. Kwa hiyo baraka zinatokana na utakatifu. Na ndio maana ukisoma Mithali, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Si unaona eh? Ina maana Mungu alikuwa anamwambia Sulemani, ukificha dhambi Sulemani hutafanikiwa. Alafu ukisoma vizuri hata dua zetu na maombi yetu yanategemea maisha matakatifu. Si mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa jamani? Maisha matakatifu, hapo tutazungumzia mambo mengi sana. Lakini naanzia tu. Utakatifu ni kitu cha muhimu, na hiki jambo halizungumzwi, halikazaniwi. We ishi vyovyote, njoo toa mafungu ya 10, ishi vyovyote, Mungu anakuona. Mungu anakuona namna gani? Unaweza ukatoa sadaka, ukatoa mafungu ya 10 afu ukaenda motoni. Hivi. Lazima turudi kwenye viwango vya kibiblia. Utakatifu Mungu ndiye anachotaka siku hizi za mwisho. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watakatifu? Sasa Mungu hawezi kushuka mahali pachafu. Hawezi. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hiyo ili ashuke ni lazima moyo wako uwe safi. Moyo wako uwe safi. Na ndio maana tunaomba, tunafunga, majibu yanakuwa ni madogo. Lazima tujiulize wapi tulipokosea. Jamani, mnanielewa eh?
Amen.
Na ndio maana ukisoma Yohana 9 mstari 31, yule kipofu anawajibu Wayahudi. Maana alikuwa anamwambia Yesu ana dhambi, ana nini? Kama mimi nashangaa nyinyi. Tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kutenda mapenzi yake humsikia huyu. Unaona? Mungu hamsikii mwenye dhambi. Sasa dhambi ni nini? Swali. Dhambi ni nini? Tumeihubiri sana. Labda nadhania ni kuzini, kufanya hivi. Dhambi ni hivi. Nisikilize. Hii tafsiri rahisi sana itakusaidia. Dhambi ni kuwa kinyume kwa kile Mungu alichokisema ufanye au usifanye. Andika hiyo kama unaandika. Narudia. Dhambi ni kuwa kinyume na kile Mungu alichosema ukifanye alafu wewe hujafanya, hiyo ni dhambi. Au kile alichokuambia Mungu ufanye alafu hujafanya, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo vice versa. Ina pande mbili. Mungu amekuambia ufanye hili, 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 wewe usifanye, hiyo ni dhambi. Hata kama hujaenda kulewa, hujazini, hujafanya chochote kile, ni dhambi. Kwa mkaidi tu. Alafu Mungu amekwambia usifanye hiki, usifanye hiki. Tunafikiria tu Mungu amekataza, amekataza, lakini kuna mambo ambayo Mungu anatuambia tuyafanye, tukikataa ni dhambi. Ndio maana hii Biblia imeagiza. Biblia imeagiza msiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Biblia simesema, alafu haufanyi. Na mara nyingi tumeelewa sadaka ni pesa. Sadaka ni kitu chochote kilicho chenye mamlaka, kiko chini ya mamlaka yako, una uwezo nacho hata kama una hela, lakini pale nyumbani una nini? Mara nyingi tunafikiria ni hela. Na hapa kwenye pesa ndio penye mgogoro. Pesa itawapeleka watu jehanamu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Yaani nataka niwaambie hivi, mimi siwafichi. Pesa kama unaing'ang'ania pesa na Mungu alishakwambia uitoe, itakupeleka pabaya. Tena utazikwa mapema unaiacha. Si mnanielewa?
Amen.
Muulize jirani yako, namuelewa mhubiri lakini?
Namuelewa mhubiri.
Yaani kama Mungu alikuambia utoe pesa kwa ajili ya ujenzi afu ukaing'ang'ania, hiyo hiyo ndio inakupeleka pabaya, hela yako mwenyewe inakupeleka pabaya. Si mnanielewa jamani? Mnanielewa?
Amen.
Unajua Mungu anakuwaga hana hasara.
Alafu kama Mungu anakutuma wewe, amekuagiza kwa mfano amekutuma ujenge, utoe hela kiasi kadhaa kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya ununue vyombo, ufanye chochote hapo. Alafu unakatalia, Mungu anakuaga hana hasara. Alafu wengine wanasemaga ngoja tuone, utamkomesha mchungaji huyu, ametumwa tu mtumwa wa Bwana. Ni Yesu ndio amemweka hapo. Si mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ukisoma maandiko vizuri hapo kwenye Isaya anasema watumishi wangu watakula na kusaza, lakini nyinyi. Sasa hiyo ni neno la kinabii, ni gumu, sitaki kulisema hapo. Ni mbaya sana. Kwa hiyo sasa utakatifu unaharibika kwa watu kutokutii maagizo ya Biblia, neno la Mungu. Biblia imesema mnitolee zaka kamili, alafu wewe utoe, unategemea Roho Mtakatifu atashuka hapo? Tumedharau sana hivi vitu. Mungu amesema na sisi tunajua, tumefundishwa, lakini unakuwa jeuri, unakuwa mkaidi tu, hutaki kutoa. Hasara ni ya nani? Nitakueleza siku mbili hizi hasara ya kutokujaza Roho Mtakatifu. Yaani iko hasara kubwa na sio muda mrefu, muda wote. Unajua hasara hiyo ni kuachwa wakati wa unyakuo. Nitaizungumza. Mnanielewa eh?
Amen.
Muda umeisha. Kama mnadhania tuna muda mrefu wa kuishi hapa duniani, ni muda mdogo sana. Si mnanielewa pendo?
Amen.
Muda uliobakia wa Yesu kunyakua kanisa ni mdogo sana. Tuna muda mfupi mno. Ndio maana hiyo tunayaona haya ni yameandikwa. Tuna muda mchache sana. Sasa tunachokazania sasa hivi kuliandaa kanisa, na tunapoliandaa kanisa utakatifu. Sasa utakatifu ndio utakayevuta nguvu ya Mungu. Siku zote ukisoma ile kwenye Kutoka 19, wakati ule Mungu anataka kushuka kwa wana wa Israeli, anamwagiza Musa, nenda kawatakase hawa watu, siku ya tatu nitashuka, wazifue nguo zao. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Mungu siku zote hawezi kushuka mahali ambapo moyo umeharibika, moyo ni mchafu, moyo unawaza mabaya, hashuki. Tukitaka Roho Mtakatifu ashuke kwa viwango vikubwa, lazima tujihoji tumekosea wapi, tumwambie Mungu tumekukosea. Mafungu ya kumi hatutoe, sadaka hatutoe, kanisani tunajivutavuta, kwenye ibada tunajivutavuta. Hiyo yote ni dhambi. Kwani Mungu si ameagiza katika Waebrania 10 mstari 24 hadi 25? Anasema wala msiache kukusanyika pamoja. Makusanyiko ni agizo la Mungu. Usipokusanyika ni dhambi. Hivi unafahamu hiyo? Kama Mungu anasema wala msiache kukusanyika pamoja mkiona siku ile imekaribia. Maana katika kukusanyika mnaonyana, mnatiana moyo. Sasa wewe unalala nyumbani bila sababu. Ah, leo nimechoka bwana, unaamka. Lakini kazini kwa Kaisari unaogopa, unakwenda asubuhi. Hujawahi kukosa kazini hata siku moja wewe. Si unaogopa kufukuzwa? Kuna mtu anayekosa kazini hapo? Tena saa 1:30 umewahi. Kwa Mungu unapuuza. Unategemea nini? Ah, kwa Kaisari mnawahi. Ndio maana Mungu hashushi nguvu, hashushi baraka. Anasema nendeni hivyo hivyo mpaka mtakapotambua. Sasa ndio maana Mungu ameleta hili neno. Utambue kwamba kwa Mungu kuna heshima zaidi kuliko kwa Kaisari.
Amen. Amen. Amen.
Mnanielewa wapendwa? Lazima tuogope kwa Mungu, tuwahi kwa Mungu. Kwa Mungu tupaheshimu. Tuwahi kwenye ibada. Ukirudi kazini wahi. Mbona asubuhi na wahi unaogopa kufukuzwa? Tena umepewa barua ya kwanza, ya pili ya maonyo, unaogopa kufukuzwa. Unawahi tena mapema, saa moja kasorobo. Saa 1:30 ndio unaripoti, lakini saa moja kasorobo. Sasa shetani amelifunga ufahamu kanisa. Lazima tujali mambo ya Mungu. Hiyo ni kwa faida yako. Jamani, mnanielewa? Ni kwa faida yako, sio kwa faida yangu mimi. Mimi nimepewa tu kusema, na mimi najitahidi, nafanya kwa sehemu yangu. Mungu atusaidie. Kwa unapozungumzia utakatifu, fafanuzi yake ni pana mno. Ndani yake hiyo ni package kubwa sana. Imechanganyika kuishi maisha yasiyo na mawaa, kutii lile neno ambalo Mungu amelisema katika maeneo yote. Unaona, kutii neno linasemaje, neno linakutakaje. Unaona, kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana sana.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anakamilisha ule utatu, ule uungu. Yaani unapookoka Mungu Baba na Mwana wanaingia, lakini ili utakatifu upatikane ni lazima Roho Mtakatifu aingie. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri utaona Yesu hakufanya kitu chochote, alibeba mwili. Kwa hiyo alipobeba mwili alikuwa bado hajakamilika katika roho. Narudia tena, Yesu alipokuwa hapa duniani hakufanya chochote mpaka alipojazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye Yesu mwenyewe ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na Mungu Baba na Mwana, lakini hakufanya chochote mpaka nafsi ya tatu Roho Mtakatifu alipoingia, ndiyo sasa alikamilika. Kwa hiyo hali kadhalika kwa Mkristo, asipojazwa Roho Mtakatifu anakuwa hajakamilika, ule utatu haujaingia. Narudia tena, Yesu hakufanya chochote. Yeye alikuwa mwana wa Mungu, alibeba mwili kama mwanadamu, na ndio maana hakufanya chochote. Sasa Yesu ni kielelezo, hakufanya chochote, hakuhubiri, hakutoa pepo, hakufanya chochote mpaka alipojazwa Roho Mtakatifu, utatu ulipokamilika. Maana Baba alikuwepo na yeye ni mwana, lakini Roho Mtakatifu alipoingia ndipo alipoanza kufanya kazi. Sasa kama Yesu kielelezo, wewe na mimi tunamkataa Roho Mtakatifu, ni hasara. Jamani, mnanielewa eh? Watu wanaomkataa Roho Mtakatifu wanakataa utatu. Unapokataa kujazwa Roho Mtakatifu unakataa utatu. Unasema mimi nina Baba na Mwana tu, sawa. Lakini unapomkataa Roho Mtakatifu unatimiza unabii wa siku za mwisho. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5, siku za mwisho Paulo alikuwa anamwambia Timotheo watatokea watu wa namna hii wenye mfano wa utauwa, lakini wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu, au nao jiepushe nao. Na ndio maana ambatana na watu waliokuzidi kiroho, ambatana na watu wa kiroho wazuri, waliojaa Roho, watakao kunyanyua juu viwango. Sawa jamani, hizo ni baraka za mvua hizo. Afadhali leo mmewahi, maana ingenyesha wakati wa saa 10 tungewakosa wengine. Kama kuna mvua unaweza ukasogea dhana. Sogea hapo watu wa upande huu kwa jina la Yesu. Robo shakaraba. Sogea huku banane, tusogea msinani. Hapa ndio inatuhimiza jengo. Jengo liishe hili. Jengo hili liishe. Hii miezi mitatu tumlilie Mungu sana. Tuwezeke. Jina la Bwana libarikiwe. Wagalatia 5 mstari 22 hadi 23. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anakamilisha ule utatu, ule uungu, na tabia za uungu zinaingia ndani ya mtu. Yaani Roho Mtakatifu akiingia ndio analeta tabia za uungu: upendo, utu wema, fadhili, upole, kiasi na mambo yote yaliyotajwa. Bila Roho Mtakatifu tabia za kale zitaendelea. Ndio maana unashangaa mtu Roho Mtakatifu yani ni mkali, anabadiliki, yani hasikii ushauri chochote. Sasa wengine nimekutana na maswali, inakuwaje mtu ananena kwa lugha afu tabia zake zinaendelea? Unajua Roho Mtakatifu alivyo, hamlazimishi mtu. Hata Wakorintho walikuwa hivyo hivyo, tutaangalia maandiko. Wakorintho walijaa Roho lakini waliendelea na uzinzi. Wakorintho walijaa Roho lakini wengine waliendelea na uchawi. Yaani Roho Mtakatifu huwa akiingia anakuelekeza, sio kwamba anakuforce. Unanielewa? Yeye huwa haforce. Amekuachia hiari. Yeye anakusaidia pale unapokubali akusaidie. Lakini ukiwa na misimamo anakuacha, anakuonya, we tabia hii sio nzuri. Anakuonya tabia hii sio nzuri. Anakuonya tabia sio. Akikuona unaendelea ananyamaza kimya. Kwa Hiyo Roho Mtakatifu akiingia, mtu anapomkubali anabadilisha tabia. Bwana Yesu kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alikuwa mtu wa kawaida, ila baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ndio ule uungu ulikamilika. 13. Kwa hiyo ukitaka upendwe na Mungu, ishi maisha matakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3. Ukitaka uwe kipenzi cha Mungu, Mungu akutane na haja ya mioyo yako, Mungu akutane na mahitaji yako, ishi maisha matakatifu. Utakatifu ndio iwe ajenda yako. Tunasema utakatifu ni kufuata Biblia inataka nini, sawa jamani? Sababu ya tatu ya sisi kujazwa Roho, ili tufanye kazi yake, tuhubiri, kufundisha, kuponya magonjwa kama Yesu alizozifanya. Ndio ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nimesema ziko sababu tatu za sisi za muhimu kujazwa Roho. Kwanza, ili tufanane naye kwa sababu tulipoteza uungu. Ya pili, ili tufanye mapenzi ya Mungu. Ya tatu, ili tufanye kazi yake. Sababu tatu. Sasa kazi ya Mungu ni ipi? Tunapookoka, Mungu anateremsha vipawa katikati yetu. Vipawa ni vitendea kazi katika maisha ya Ukristo. Vipawa ni karama, karama mbalimbali. Huyu anaweka ya unabii, huyu anaweka neno la maarifa, huyu anaweka ya uponyaji, huyu anaweka ya kutafsiri lugha, huyu anaweka karama zote zile tisa, na zingine zipo za masaidiano. Hapa hatutafanana. Hapa kuna mwingine amepewa 9, mwingine amepewa 8, mwingine amepewa 5, mwingine amepewa 2, mwingine 1. Hakuna Mkristo anayeokoka anayejazwa Roho Mtakatifu Mungu asiweke karama. Karama ni kitendea kazi, ni kipawa cha kukusaidia kumtumikia Mungu. Mfano mimi nilipookoka nikawa nasukumwa, yaani nimeokoka siku ya tatu nasukumwa kwenda kuombea wagonjwa na wakawa wanapona. Hospitali naenda, watu wakawa wanapona. Sio hivyo, nikawa napewa kwa habari kusaidia wachungaji kununua viwanja na kujenga majengo kwa mshahara wangu. Yaani bila kufanya hivyo naisikia sifanyi vizuri. Sasa nikuulize swali, wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu unasikia ufanye nini? Muulize jirani yako, mwenzangu, huyu Roho uliyejazwa unasukumwa kufanya nini?
Mwenzangu, huyo roho uliyejazwa anakusukuma ufanye nini? Kuombea wagonjwa.
Muulize, unasukumwa kufanya nini? Au usukumwi mwenzetu, hamna kitu humo?
Au usukume mwenzetu hamna.
Mwingine anasema mimi sina karama, lakini kuna kitu najisikia. Sasa hicho unachojisikia ndio hicho hicho fanya. Hatutalingana, ni sawa na vidole hivi. Sawa jamani?
Amen.
Sasa lengo la Roho Mtakatifu la tatu, ili tufanye kazi ya huduma. Alafu lingine jamani, swala la kutoa pepo sio swala la karama, ni la wote. Mwambie jirani yako, kutoa pepo sio karama,
Kutoa pepo sio karama.
ni la wote.
La wote.
Maana wengine wanasema sio karama yangu, karama yangu. Biblia inasemaje katika Marko 16 mstari wa 15 hadi 18? Sasa na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio nani? Wewe. Kutoa pepo ni kwa kila Mkristo. Kuna wengine wakati wa pepo wanakimbia. Mwambie marufuku kukimbia wakati wa pepo, nataka kukemea. Mwambie hivyo, marufuku kukimbia wakati wa pepo. Ukiona mtu amepagawa pepo, usiache watu wachache, nenda pale kakemee, kaombee. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Hizo nguvu ulizopewa ni za kuombea.
Kushuhudia. Kule mtaani kwako unaona watu wengi wala huwaaliki kuja hapa kanisani. Nataka Jumapili hii mwalike jirani yako, wewe mwambie tu twende ukasikilize kuna mgeni, wala usimwambie kuokoka. Wewe mwambie aje tu hapa. Akija hapa atakutana na Mungu. Unanielewa? Wewe hata kule ya Jumapili mwambie tu twende ukasikilize.
Amen.
Mimi sijaokoka, naambia sawa, wewe twende tukasikilize. Akija hapa atakutana na nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Ilikuwa Jumapili iliyopita niliwaambia, Jumaa ile iliyopita niliwaambia washirika, nikamwambia Jumapili wewe njoo na mtu, hata kama ni mgonjwa mlete. Wakaja na dada mmoja. Yule dada amekaa zaidi ya miaka 5 hasemi, afu amepooza. Sasa amekuja pale kwa sababu mimi nilikuwa sio mhubiri, alikuwa ni askofu wetu, makamu askofu wa jimbo la Mtwara Magamia, hubiri pale. Nilimuomba kwa sababu kulikuwa na mahafali ya wanachuo wa umisheni. Kwa hiyo nilimuomba awepo pale. Jumapili akawa anahubiri wetu. Kwenye maombezi yule hakutoka. Sasa tumesimama juu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia nenda kaweke mkono kwa yule. Roho Mtakatifu ananiambia nenda kaweke mkono. Nikamwambia lakini mbona hajaja? Ananiambia George, nakwambia nenda kaweke mkono kwa yule. Ile kuweka mkono yakalipuka. Kumbe ndio yule mgonjwa, mimi niko sijui. Kusema aseme, alikuwa asemi bubu, kumbe ni mapepo tu yamemfunga. Kemea kemea pale, kemea kemea, nikamwacha mkanga kemea kemea kemea. Baadaye nikamuuliza, nikamvuta, nikamuuliza, nasema mama yake anashangaa, anasema miaka zaidi ya 5 na amepooza tu hivyo. Zunguka kwa waganga na wachawi mahospitalini mote, hamna kitu. Baadaye nasema alikuwa asemi huyu bubu miaka 5 na mikono alipooza. Sasa aliyemwalika nikamuuliza aliyemwalika nani? Asema mimi hapa. Nikamwambia si unaona? Na wote mama baada ya kuona muujiza ule na yeye mwenyewe wote wakaokoka, lakini aliwaalika. Sasa tunawacha wagonjwa wengi wako majumbani. Wewe fanya kazi ya kumwambia njoo kanisani. Kazi ya kuponya, kazi ya kufungua sio yako. Akija hapa atakutana na Roho Mtakatifu. Sawa jamani?
Amen. Amen.
Kuna wagonjwa wamekata tamaa huko. Sasa wale wameamua kuokoka. Wameamua kuokoka. Pamoja ni wasema tumeamua kumpa Yesu maisha yetu. Si wameona miujiza bwana? Si mnanielewa? Wameona miujiza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kukuacha wewe uje peke yako hapa. Naomba kuanzia sasa ukijazwa Roho Mtakatifu, Jumapili lipia jirani yako, lipia bodaboda, mlete hapa.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Mwambie jirani yako umesikia hii?
Umesikia hiyo?
Yeah.
Nimesikia.
Sasa kazi tuliyopewa ili tufanye kazi yake, kuhubiri, kufundisha na kuponya wagonjwa. Hiyo sio hiari, ni swala lazima. Na wala sio kujifanya. Mtu mmoja akawa kuponya sio muhimu, kupona sio muhimu. Nikamwambia injili kamili ni kuhubiri, kufundisha, kuponya. Yaani kupona ni lazima. Injili kamili haikamiliki bila kupona wagonjwa. Si mnanielewa?
Amen.
Maana kuna mafundisho yanapita pita, kupona sio lazima, sio lazima. Kwani Yesu alikufa msalabani kwa sababu gani? Ukisoma Isaya 53, kazi aliyo Isaya anamuona Yesu ameangikwa msalabani, damu yake inamwagika ikiponya magonjwa. Na ndio maana ukisoma Mathayo sura ile ya 8 kama sikosei, mstari wa 14 hadi 17, kuna sababu tatu pale za mtu kuponywa pale ukisoma pale. Maana baadaye Petro alipogundua mkwewe ameumwa homa, anasema amelala kitandani hawezi. Inawezekana alienda hospitalini ikashindikana. Unajua kuna magonjwa mengine hayawezekani hospitalini. Kama uko hapa umeenda hospitalini umekunywa dawa inatosha. Na wamekuambia wewe uponi, nisikilize. Hakuna ugonjwa usioponyeka. Mnanielewa eh?
Amen.
Mtikise jirani yako, mwambie muelewe mhubiri.
Mwele Mungu.
Mwambie hakuna ugonjwa usioponyeka.
Hakuna ugonjwa usioponyeka.
Hizo ni dhana za wanadamu, mwambie hizo ni dhana za wanadamu. Lakini Biblia imeweka wazi hakuna ugonjwa usioponyeka. Ukisoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17, utaona pale Petro anamchukua Yesu anampeleka kwa mama mkwe wake. Anasema alipofika kule akaweka mikono Yesu, homa ikamwacha, akawatumikia. Sasa ukisoma hayo maandiko vizuri, mstari wa 14 na 15, hapo tunaona sababu ya kwanza ya kuponywa.
Sababu ya kwanza ya kuponywa wewe, yani wewe kama unataka uponyaji, ili umtumikie Yesu. Sawa?
Amen.
Ili umtumikie nani jamani?
Yesu.
Sasa wengi huwa wanahitaji uponyaji, lakini hawataki kutumika, ndio maana magonjwa yanarudi. Wewe kuponywa, nisikilize. Sababu ya kwanza ya kuponywa ugonjwa wowote wowote, ukisoma Mathayo sura 8 mstari wa 14 na 17, 15 inasema alipoweka mikono homa ikamwacha akawatumikia. Sababu ya kwanza ya kuponya Yesu, ili lengo lake watu wamtumikie yeye, sio vinginevyo, sio maonyesho. Sawa jamani?
Amen.
Na kama umeponywa ugonjwa alafu unaendelea kuwa mvivu kwenye mambo ya Mungu, nataka nikwambie hivi mchana wa jioni ya leo, ugonjwa utakurudia.
Amen.
Na wewe unaweza kuupeleka kaburini. Si hutaki kutumika? Si hutaki kutumika? Huna muda na Mungu, wewe uko busy kwa sababu umeponywa. Wakati unaumwa wala ulikuwa uhangaiki na shughuli hizo. Leo umeponywa, hutaki kanisani. Utakurudia ugonjwa. Ukisoma maandiko Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, wana kina Mariamu Magdalena mkewe Kuza wakili wa Herode walioponywa wakawa wakimtumikia kwa mali zao. Kutumika kuna mapana yake, sio lazima uwe mhubiri, mwimbaji, nini. Wewe unaweza ukasema unafadhili. Wale walikuwa ni wafadhili wa huduma ya Yesu, wanatoa mali zao. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo tunaponywa ili tutumike, na ndio maana tunaenda kuwaombea watu, tunawaombea watu waponywe ili wamtumikie Mungu. Mtu akiwa mgonjwa hawezi kutumika. Ndio maana Yesu alihubiri, alifundisha, aliponya wagonjwa. Na ndio kazi tuliyoachiwa. Kwa hiyo swala la kuponya magonjwa ni lazima, wala sio hiari. Tusome maandiko, siseme mchungaji anazungumza mambo yake. Mathayo sura ya 4 mstari 23 hadi 24. Anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Unaona, mwanzo alikuwa akifundisha, yaani watu waliomwamini walikuwa anawafundisha neno la Mungu, au baadaye anahubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kupona ni lazima, sawa jamani? Mstari 24, na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo alikuwa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema na kufundisha na kuponya magonjwa. Sasa hizi huduma zote, huduma za uponyaji, huduma za kufundisha na kuhubiri, hazifanyiki kwa kusomea darasani. Hata sisi wachungaji tunaenda vyuo vya Biblia, siko ndiko tunakopokea vipawa. Vipawa vinatoka juu, anayevileta ni Roho Mtakatifu, na anaweza kuweka kwa mtu yoyote, hata kwako wewe.
Amen.
Ukijazwa Roho Mtakatifu utaponya wagonjwa. Na ndio kipindi hiki cha mwisho, ili kukomesha imani potofu za uongo, ni lazima tuhubiri injili iliyo hai, watu waponywe, watu wafunguliwe.
Amen. Amen.
Watu wanaonyesha mafuta ya makaburi, mafuta ya maiti, wanaonyesha maji ya maiti, wanaonyesha michanga makaburini, wengi tu, kwa sababu wamekata tamaa. Wewe wakati una hazina kubwa, alafu unasema humtaki Roho Mtakatifu, utatoaje pepo? Utahubirije injili? Utawaponyaje watu? Kwa hiyo kusudi la tatu la sisi kujazwa Roho Mtakatifu, ili tuwaponye watu, ili tuhubiri injili, ili tufundishe watu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa? Watumishi wa Mungu, haleluya.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waliomaliza chuo cha Biblia chake miaka 3 wasiende kuhubiri mpaka wavikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Luka 24:49b. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo ule utokao juu. Si walisoma wana PhD yao, wana degree yao, walikuwa na degree miaka 3, degree ya theology, yani ya mambo ya Mungu namna ya kutumika. Lakini kwa nini hakuwaruhusu? Tuache ujanja wa elimu. Elimu. Elimu haifukuzi pepo mpendwa. Elimu haikusaidii kumshinda shetani. Unanielewa?
Hapa mnielewe, sipigi vita elimu. Ila watu sasa hivi wamepeleka sana hii, ndio maana wanakwama. Huwezi kushinda dhambi kwa akili, kwa elimu ya dunia hii, ushindi. Shetani ni mjanja, unajua hii? Unajua shetani ni mjanja?
Sana.
Hivi una habari?
Sana.
Wewe unaweza ukamwona mtu yuko hapa amekaa mtu lakini sio mtu, unajua hiyo? Wewe unamwona mtu, wewe macho ya dunia anasema mtu huyu, lakini kumbe sio mtu. Ni dudu tu limekaa hapo. Linataka kukumeza. Unamwona mshirika kumbe sio mshirika, ni agent tu wa shetani.
Usinimeze.
Haya yapo. Sasa shida nguvu ndogo, roho hayupo, kwa hiyo hatuoni. Kwa hiyo kila mtu Bwana asifiwe, naamini Bwana asifiwe. Na watu wamelishwa vitu vya ajabu, wamefanyiwa vitu vya ajabu. Mimi nimeyaona hayo. Sizungumzi kwa nadharia. Na nielewe? Sijui kama niliwahi kusema hapa, nitoe ushuhuda mmoja tu mdogo. Nilikuwa na binti yangu mmoja, yule binti alikuwa na juhudi. Yaani akaokoka. Na akiomba anaweza akaomba hata masaa matatu manne non stop. Na ananena kwa lugha, unaona kama lugha. Kama usipoelewa kupambanua roho, unasema hii si ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na ndio maana karama lazima tuziruhusu katika siku za mwisho ili kuwajua maadui, kwa sababu Yuda alishagundua. Ukisoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza, iko sura moja tu mstari wa 4, anasema kuna wengine wamejiingiza kwa siri, watu walioandikiwa hukumu, makafiri wa ibada hiyo neema, waliojiingiza kwa siri wapi? Kanisani. Watu walioandikiwa hukumu, yaani hao wanajua kabisa wamesha saini kuzimu. Yaani wengine hawajaokoka. Hivi unafikiria kanisani wote mmeokoka? Hivi unafikiri mmeokoka? Yaani kanisa linapokuwa na shetani ndiye anapandikiza. Kuna wengine hawajaokoka kabisa na waendi mbinguni, wamekuja kwa kazi maalum. Unajua hiyo? Unajua hiyo? Na kama uko hapa jisalimishe tu uokoke bwana. Tegese jirani yako, salama hapo.
Salama hapo. Salama.
Sasa akiomba masaa matatu, nikamchukua mimi nikamweka ofisini, akawa anasaidia kwa sababu alikuwa hana kazi na amesomea mambo ya secretary, kwa anafanya kazi ya secretary pale, anachapia chapia barua na vitu vingine, na nikawa nampa muda wa kusafisha ndani. Nimekaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ulipofika mwaka wa tatu, mimi huwa na kawaida ya kuuliza, na msachi mtu na namuona mpaka kwenye shingo mpaka kwenye tumbo. Na ndio uzuri wa roho. Jamani, mambo haya sio kwa sababu nimekuwa mchungaji, tangu nimeokoka. Yaani ukiokoka Mungu anakupa macho, anakupa masikio. Na anachokifanya shetani kwa kanisa sasa hivi anapiga upofu na watu wasisikie. Anajua ili awapige vizuri. Na kanisa ni kipofu, siku za mwisho alioni. Mtu anaambiwa Bwana asifiwe, anasema Bwana asifiwe. Ukisema mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, sio wengine watumishi wa Mungu, wengine ni maajenti wa shetani. Wamevaa majoho ya kiaskofu, ya kichungaji, ya kiinjilisti, ya kimitume na manabii. Lakini maajenti wa shetani. Wanataja jina la Yesu, wanaponya, lakini wao ni maajenti wa kuzimu. Hivi kwa macho hivi huwezi kuwajua, ila ukiingia rohoni ndio utawajua. Sasa hao watu shetani anachokifanya cha kwanza anabomoa macho. Wewe unakumbuka kwa nini Samsoni alipomshika kitu cha kwanza alitoboa macho? Kwenye macho kuna nguvu, ndio kwenye uhai. Unanielewa eh? Kwenye macho ndio kwenye hatima yako. Unanielewa? Ukisoma hata wafalme Nebukadnezar alipowakamata kina Senakeribu, walipomkamata kitu cha kwanza anaharibu macho. Anajua ukishakuharibiwa macho, yani hufanyi chochote bila kusaidiwa. Macho ndio kila kitu. Na ndio maana huko wenzetu huko juu wameweka satellite, yale ni macho yao. Marekani wanaijua Tanzania ilivyo. Hata wakitaka kupiga mahali wanachoharibu kwanza ni macho. Yaani rada au satellite za nchi. Hizo zinaitwa rada hizo. Darubini. Ndio inakuwa rahisi kuingia. Unanielewa eh? Kwa hiyo kwenye macho ndio kwenye kila kitu. Sasa mimi nina kawaida ya kusearch. Nikawa namuombea, namuombea, namuuliza Mungu.
Mwaka wa tatu ulipofika mwisho, sauti inaniambia huyu mtoe, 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 mtoe. Sasa ni mtoe. Mtoe. Basi baadaye nikaenda kumshirikisha mke wangu. Nikamwambia mama, nimesikia yule binti nimtoe, sijui kwa nini. Akasema lakini baba, unaposikiaga mambo sipuuze. Ambia namtoa. Kesho namwambia basi afanye usafi. Tumekaa naye miaka yote. Hicho kimemkamata pale ni nguvu ya Mungu. Asifanye chochote. Lakini ilifika mahali Mungu amemvumilia, ameona amtoe. Kesho yake ilipofika nimekuta amefanya usafi ofisini kila kitu. Nikamwambia binti, leo nafikiri ndio mwisho. Au nisiitumie labda imeisha beti. Leo imefika mwisho, tutafanya kazi nyingine, tutakupangia kazi nyingine. Unajua kilichotokea? Akasema baba, kwani nimefanya dhambi gani? Nikamwambia hamna dhambi yoyote uliyofanya. Na mimi sikufunuliwa zaidi, nilichoambiwa ni mtoe. Chochote. Wewe utaendelea huko kanisani lakini hapo ofisini basi. Basi. Baada ya tendo lile, kumbe alichukia kwa sababu ilikuwa ndio siku ya kukamilisha mpango wake. Baadaye Jumapili iliyofuata hakuonekana kanisani wiki nzima. Jumatatu ya wiki nyingine ndio anaonekana amejitanda ushungi. Nafikiri niliwahi kueleza hapa, nirudie kwa wengine. Amejitanda ushungi kwa faida ya wengine, narudia kwa faida. Najua kwa nini Mungu ananiambia nirudie. Nimekuambia macho na masikio ni vitu vya muhimu. Sasa usipojaa Roho Mtakatifu, hata unapewa kitu uona aliona epo ili kumbe unapewa kinyesi. Si mnabugia bugiaga jimaandazi na bagia. Si bugia bugia ovyo. Na nielewa eh?
Amen.
Na nielewa pe?
Amen.
Macho ukifungwa unabugia chochote unachokiona. Basi kilichotokea, amekuja na ushungi tano jitani. Siku hiyo mimi nimekaa kwenye kocha ofisini mwangu. Ndio uzuri wa kujaa Roho. Unasikia. Yaani sio mpaka baba katika jina Yesu naomba nisikie. We muda wote unasikia ukijaa Roho. Na nielewa eh?
Amen.
Unatakiwa muda wote usikie sauti. Sio lazima uingie kwenye maombi. Yaani muda wote network, antena zako ziwe juu, zinakamata mawasiliano. Ndio tunachokitaka, ndio Ukristo.
Amen.
Sasa haya yafanyike bila utakatifu.
Amen.
Ni muhimu mno tusikie sauti ya Mungu, tuone. Sawa wapendwa? Namalizia kwa hili kwa sababu muda umeisha. Kilichotokea, ananiambia huyo binti leo hajakaa vizuri. Uwe makini. Akakaa kwenye kocha. Baba nimekuja, macho yamemwiva mekundu. Kumbe amepigwa na Roho Mtakatifu. Unajua kuna kipigo. Wachawi wanapigwaga. Wanapigwa hao. Wiki nzima ile kumbe ametandikwa na Roho Mtakatifu. Mimi sijui tunapoomba maombi. Ndio maana ombeni jamani, msilale. Mwambie jirani yako usilale, omba. Namalizia. Basi nimezunguka nataka kwenda kuweka mkono, sauti inaniambia usifumbe macho. Weka mkono usifumbe macho, afu kaa mbali. Sasa amekaa kama hapo kwenye kocha. Nafupisha tu sababu ya muda. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, kila ugonjwa, kila udhaifu ulioko ndani ya binti utoke. Nilivyosema utoke, alifyatuka kama umeme kwenye ushungi mahali jitanda kanga. Shwa! Na kisu kirefu hapa. Alafu alikuwa mwembamba lakini alikuwa na maguvu, mapepo yaliyomjaa. Na kuua wewe George wewe. Kwa nini umeniondoa huko ofisini? Ilikuwa wiki nikamilishe mpango wangu. Nimekutafuta kwenye uzinzi nimekushindwa. Na ilikuwa nikuwekee maji kwenye, nikuwekee sumu kwenye maji. Kwa nini umeniondoa? Na kuua leo. Ndio ameleta mkono, ameshika kisu kinakuja hapa shingoni. Hapa shingoni. Sasa mimi huwa naekaga shemasi mlangoni hapa. Maana ndio maana Yesu alituma wangapi wangapi? Unapoenda kukemea pepo usiende peke yako. Chukua mtu mwingine. Mnanielewa wapendwa? Usijifanye shujaa, kuna ingawa jifanye kama shujaa. Yesu alikuwa na maana kutuma wawili wawili. Nikamwita kijana wangu Niko, nikamwambia Niko njoo, njoo. Huku nakemea kwa jina Yesu.
Sasa anaita hapa na alikuwa na magumu. Sasa mafundisho yale ya kijeshi yalinisaidia, ndio maana mazoezi ya mwili yafaa kidogo, msikae kilegelege. Ndio maana Paulo anasema mazoezi ya mwili yafaa kidogo, lakini zaidi ya kiroho, sawa? Nikashika kitu kile, nikapangwa mguu, kweli nilipewa hekima ya Roho Mtakatifu. Msifanye hivyo, hiyo ni tukio maalum. Kadondoka chini. Takuwa unatusumbua wewe. We nani Mtwara hii? Nani Tanzania hii? We nani? Mbona tumeweza wenzako? Nakuua wewe, nakuua. Umenizuia mimi kumaliza kazi. Nilitumwa mimi nikumalize. Nimekutafuta kwenye uzinzi nimekushindwa. Sasa wewe nitaka kukuua tena, ilikuwa ndio mwisho wako. Shukuru huyo Mungu wako. Kutembea na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baadaye akadondoka chini. Nikamwacha hapo, nikamwambia niache mlaye. Kisu tukakichukua. Kilinolewa hivi. Shetani akikushindwa kiroho anakuja kimwili. Unanielewa?
Amen.
Jaeni roho wapendwa. Na hii ndio maana nasisitiza macho ya kiroho na masikio. Usiishi kizembezembe, jaa roho. Namalizia. Baada pale alivyozinduka nikamkalisha pale. Akakaa, nikamuuliza swali moja. Umeokoka? Maana hilo ndio swali la kwanza. Sema mimi sijaokoka. Nikashangaa. Miaka mitatu hii. Alafu ulikuwa unanena kwa lugha. Nikamwambia, we, mbona uko unasema hizo lugha za kuzimu tunanenaga kwa lugha za kuzimu. Kwa hiyo kipimo cha Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha nje. Tunda la Roho, Wagalatia 5:22-23.
Amen.
Mnanielewa? Kipimo cha kujihakikisha umejaa Roho, pima matendo yako. Sio kunena kwa lugha, hata mashetani yananena kwa lugha. Mnanielewa? Hapa sikatai kunena kwa lugha. Nasema hivi, kipimo ni tunda la Roho. Ndio maana lazima ujihoji, je, maisha ninaishi haya ni roho huyu? Kama sio roho atoke, kama ni roho chafu zitoke, aingie roho wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia sasa sikutaki hapa kanisani. Akakimbilia huko Dar es Salaam, sijui yuko wapi. Sijui anaendelea huko. Sasa nakwambia maisha matakatifu yatatukinga na mambo mengi. Kwa hiyo ninapomalizia, mambo matatu haya ya msingi katika siku za mwisho. Kwa hiyo tunamhitaji Roho kuliko pesa.
Amen. Amen.
Tunamhitaji Roho kuliko magari.
Amen. Amen.
Tunamhitaji Roho kuliko majumba.
Amen. Amen.
Jamani, unaelewa? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtia uzima. Roho Mtakatifu ndio mfufuaji. Roho Mtakatifu ndio muumbaji. Roho Mtakatifu ndio aliyemuumba Yesu kwenye mwili akamleta akaingia kwenye tumbo la Mariamu. Yaani Roho Mtakatifu ndio kila kitu.
Amen.
Na nielewe eh?
Amen.
Jioni ya leo mwambie Bwana, nilikuacha. Nimekuelewa, kumbe sababu tatu ili mimi nifanane na wewe. Nifanane na wewe, unanirudishia uungu ule, nifanane na wewe Mungu. Ili ukitamka kitu kinakuwa. Na sababu ya pili, ili nifanye mapenzi ya Mungu, yepi? Maisha matakatifu. Na la tatu, ili nifanye kazi zako. Simama juu. Naomba wote mje mbele, msimame. Tunaenda kuimba.